Wamekuja wanafanya biashara nje, ambayo wateja wanaishia kule nje, hawalipi leseni yoyote au yani kodi aina yote ya serikali. Kwa hiyo tukafanya kuwakilisha kule hiyo kero yetu iweze kushughulikiwa na tukasikilizwa vizuri kuanzia kwenye kata mpaka ikaja huko halmashauri. Na malengo makuu wakawa wamesema wataangalia ni namna gani ya kuweza kutusaidia sisi na hao ambao wanafanya nje, kuangalia maeneo gani wanaweza wakawatafutia na wenyewe waweze kupata sehemu yao ili waweze kulipa na wenyewe kodi za serikali. Kwa hiyo hiyo ni kero ambayo tunayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpaka muda huu ambayo tunataabika kwa kweli.
Sasa hapa tunapata wasusi ambao ni machinga kwa lugha nyepesi. Tuwe na senta moja. Kama mtu atataka kwenda huko afanye nini? Aende. Lakini maeneo ya biashara za watu, hata mimi huwa sifurahii sana nikiona kuna mtu mwingine tena anafanya jambo lingine wakati huyu analipa kodi zote za serikali. Inakuwa haikai vizuri kibinadamu. Kwa hiyo tutaona busara nzuri ambao tutawatendea haki wote, kwa sababu nyie wote ni wa kwetu. Hatuwezi tukasema huyu machinga tunamfukuza. Kwenye mkoa wangu mimi siwezi kumfukuza machinga, lakini nitakachofanya wawekewe maeneo rasmi ambayo yatawasaidia kufanya nini hizo shughuli. Kwa hiyo mkurugenzi, hili ni assignment yenu, muone namna bora ya kupanga hili jambo ili kuondoa haya manunguniko. Na wakati mwingine watu wanatumia sasa siasa kupenetrate agenda ionekane kama serikali haipendi kundi fulani la watu, kitu ambacho sio kweli. Tupangane, tuwekeane utaratibu ili kila mmoja aweze kupata nini? Riziki, kwa sababu tunachotafuta ni nini? Ni fedha kwa ajili ya kujikimu kwenye mambo mbalimbali.